Yes bana, karibu kusogezea dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa tulionayo hapa ni kuhusiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesitisha leseni ya maudhui mtandaoni ya Jamii Forums kwa muda wa siku takriban 90 na kuzuia upatikanaji wa jukwaa hilo kwa maelezo ya kukiuka kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta kuhusu maudhui ya mtandaoni. TCRA imesema uamuzi huu umetokana na Jamii Forums kuchapisha taarifa ya mwanasiasa Humphrey Polepole kuhusu Rostam kumiliki mgodi wa makaa ya mawe kwa 70% na taarifa ya uhusiano kati ya Rais wa Tanzania na mfanyabiashara Wickner Chivayo bila kuzingatia mizani, yaani kuibalansi ile taarifa. Kwa mujibu wa TCRA, Jamii Forums ilishindwa kutafuta maoni ya mamlaka husika, yaani msemaji wa rais ama msemaji wa serikali, kuthibitisha uhalisia wa picha za rais na huyo mfanyabiashara Chivayo zilizotumika katika hiyo taarifa, na hivyo kuaminisha umma taarifa za upande mmoja pekee bila kuubalansi ule mzani. Aidha, TCRA imeeleza kuwa jukwaa la Jamii Forums alikudhibiti maudhui yenye lugha ya matusi, kashfa na kejeli dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuendelea kuhifadhi maudhui hayo ambayo bado yanapatikana kwa umma. TCRA imeongeza kuwa maudhui hayo yanakinzana na mila, desturi na utamaduni wa Kitanzania, hivyo kuhatarisha mshikamano wa kitaifa, amani na taswira ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni taarifa kubwa ambayo sasa hivi inaendelea kusambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii, ambapo jukwaa la habari la mitandaoni inazungumzia Jamii Forums, ambalo tunafahamu ni jukwaa ambalo limekuwa likitoa taarifa mbalimbali ama zile update katika ule upande wa kisiasa. Sasa wamekutana na rungu kutoka kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ya kusitishiwa leseni yao ya kuchapisha maudhui kupitia mitandao ya kijamii kwa siku takriban 90, yani wamepigwa pini kwa siku takriban 90, huku sababu ikitajwa ni kuhusiana na kuchapisha maudhui ambayo yamekuwa yako balanced, yani ni maudhui ambayo yame base kwa upande mmoja, lakini pia kuchapisha maudhui ambayo yalikuwa na lugha ya matusi kutoka kwa source ambaye alikuwa anazungumza. Mimi naitwa Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Infoz ili tukuhabarishe matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii.